Nakuona Talenti Wani, upo tu katika himaya yako,
Kila siku unazidi kuniandama. Na wewe sijaelewa ujio wako hapo umefuata nini?
bora hata nimekukuta. Katika siku ya leo nina furaha kubwa sana. Ujio ulionileta, nimekuletea ubuyu, yani umbea. Kama hujaelewa maana ya ubuyu, yani umbea, nimekuletea nyumbani kwako. Sasa umbea wenyewe niliyokuja nao katika siku hii ya leo, mke wako, ubavu wako wa kushoto AC, wamesema itakuwa ni nyama ya mchana.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Ah, so kwema bwana.
Kulikoni tena? Kuna nini?
Kuna jirani huyu kwenye kona ya kwanza ya pili pale.
Sawa sawa.
Aisee ni mgonjwa sana zaidi ya miezi mitatu yumo ndani.
Miezi mitatu.
Sana.
Kitongoji hiki hiki.
Hiki si unakijua pale kwa nani huyu?
Ah! Hajaponaga yule mama.
Hapana. Hata watoto wake wamemtelekeza.
Wewe.
Haki ya Mungu.
Mimi sina taarifa. Sina taarifa.
Sasa bwana kitongoji, sisi tulikuwa tumekuja kwako.
Ndio. Sawa.
Kama wewe kitongoji,
Sawa sawa.
sisi tumeumia kuona mtu amekaa ndani zaidi ya miezi mitatu hakuna huduma anayoipata.
Ndio.
Alafu na watoto wake wapo pale pale hawashughuliki na lolote lile.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu kitongoji.
Sasa mimi nadhani hilo jambo ni lazima nilishughulikie, kwa sababu wananchi wamenichagua wakiwa na imani na mimi, wamenipa kura za kutosha.
Ndio.
Nadhani hiki kitongoji chote unanifahamu, kazi zangu unazifahamu.
Tunakujua kitongoji. Tunazijua.
Sasa hili limeisha. Mimi ndiye mtoto wa haki, mjukuu wa haki, lazima niende kwenye ile familia, lazima niende na nitalishughulikia na majibu utayapata muda sio mrefu.
Sawa kitongoji.
Cha msingi ngoja nimalizie hii kazi, kwa nachimba chimba hapa mashimo ili nikimaliza tunaondoka.
Ndio.
Namalizia hili hili tu. Ngoja nitotoe ututu udongo.
Sawa kitongoji. Situangushe ndugu yangu.
Haina shida, limeisha vijana wangu.
Mwanakijiji mwenzetu yule akiondoka nguvu kazi itapungua kitongoji.
Limeisha, limeisha, limeisha. Haina shida kabisa, limeisha hilo.
Wacha twende si kitongoji.
Asanteni vijana wangu.
Dakika 0 tunakusubiri hapa.
Sawa. Yaani wala usiwaze.
Haya haya.
Nakuja huko.
Sawa sawa kitongoji.
Tunakusubiria. Haya haya.
Haya.
Yaani miezi mitatu hawaja. I see. Ngoja nimalizie hapa. Niende huko. Niende.
Hakika huyu sio mtu wa mchezo mchezo, amenigusa kunako.
Nenda kamwambie mkuu wako. Nakuja huko kwa kambini, ikiwezekana kuja kinyume nyume niwasabue vizuri. Kamweleze mkuu wako nakuja.
Mkuu, nahitaji msaada wako.
Nani we? Mchawi ni nani we? Mchawi ni nani we? Mchawi ni nani we?
Wapa.
Tupo. Shikamo.
Marahaba, wewe ndio wapo.
Hapana, mimi siishi hapa.
Sasa wapo kwa
Hapa. Ametoka kidogo ameenda kisimani. Karibu kae umsubiri.
Aha. Nyie mumetunza mgonjwa miezi mitatu. Hamtaki kumpeleka hospitali, hakuna huduma, hakuna chochote, lengo lenu afe.
Mgonjwa? Mimi mgonjwa sifahamu kwanza hilo ndio nimesikia kwako.
Ufahamu nini?
Sifahamu kama kuna mgonjwa ndani.
Sikiliza nikwambie. Mshikwa na ngozi siku zote ndiye mla nyama.
Kitongoji mimi sifahamu chochote kitongoji.
Haufahamu?
Ndio.
Mimi wewe lazima tuondoke wote.
Kitongoji mimi sifahamu kitongoji.
Nasema lazima nikupeleke kwenye vyombo vya sheria ili wewe ukajibu mashtaka, alafu namwijia mgonjwa nampeleka.
Ana nikupeleke huku kwa kisimani kitongoji mimi.
Ndio unipeleke wapi? Wewe ni nani?
Mbona kuna kelele hapa?
Wewe ni nani? Huyu ni nani yako?
Mbona kuna kelele hapa? Sielewi. Kuna nini?
Huyu ni nani yako?
Na mimi sifahamu hapa.
Nasema hivi, hii nyumba unaiona imetunza mgonjwa miezi mitatu. Hakuna huduma, Hakuna nini, hakuna nini. Yaani hamjafanya chochote. Mnataka afe.
Wewe hii nyumba unaifahamu vizuri?
Mimi kama mwenyekiti,
Kuuliza. Wewe mwenyekiti ndio, hii nyumba unaifahamu vizuri? Unaifahamu?
hii nyumba naifahamu. Mimi kama mwenyekiti nimekuja nimkamate huyu ili nimpeleke na baadaye nimwije mgonjwa. Hebu kwanza
Mimi sio hapa, mimi sio hapa.
Huyu kijana unajua kama anaishi hapa?
sasa sitaki maelezo, sitaki maelezo, sitaki maelezo.
Unajua kama kijana anaishi hapa? Nakuuliza, unamjua huyu kijana kama anaishi hapa?
Ngoja kwanza nikamwangalie mgonjwa. Naenda kumwangalia mgonjwa kwanza.
Nisikize mimi. Hii nyumba unaifahamu, hii nyumba unaifahamu vizuri wewe?
Nikusikia kama nani? Unaongea na serikali.
Unaifahamu vizuri? Unajua mimi?
Unaongea na serikali wewe. Wewe, hebu niache bwana. Niache mimi.
Unajua mimi vizuri?
Unaongea na serikali.
Unajua mimi vizuri?
Unataka kuipiga serikali wewe?
Ingia ndani.
Mbona cheka?
Huyo kitongoji amejikuta nyumba anajua vizuri sana. Sasa basi, mwacha aingie.
Kuna nini? Kuna nini?
Mchawi ni nani huyo?
Kuna nini mda?
Mchawi ni nani huyo? Mchawi ni nani huyo? Mchawi ni nani huyo? Mchawi ni nani huyo? Nani huyo? Mchawi ni nani huyo?
Yaani naingia ndani, natokea darajani.
Kijana, umeona kichompata kitongoji wako?
Hapo sijaelewa. Yaani toka mwanzo alipoingia, aliingia kwa vurugu. Maana toka mbio. Hapo sijaelewa sasa. Maana anasema masuala ya uchawi. Sasa
Sasa basi, naomba tuingie ndani tukamwangalie mgonjwa.
yaani kama kitongoji mwanaume mwenye ndevu zake ana familia. Amesema kuna uchawi humu ndani na ametoka mbio mwanaume. Hapo mimi ananiambia mimi niingie ndani. Kweli mimi siingii ndani.
Kijana, naomba unisikize, nisikilize mimi. Nakwambia tuingie ndani tukamwangalie mgonjwa.
Yaani haki, yaani mimi bado napenda kuishi jamani. Mimi sitaki
Na nifuate mimi. Huwezi kuzuka na kitu chochote. Nakwambia nifuate mimi.
yaani kiufupi.
Nifuate mimi.
Kwa ufupi tu nikwambie. Yaani kwa sababu sikufahamu jamani. Yaani mimi kuingia humu ndani kitongoji ametoka mbio. Amesema mimi sibishani.
Unabishana mimi? Unabishana mimi?
Sibishani lakini
Naomba unifuate. Mchawi ni nani huyo? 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 Mchawi ni nani?
Wa kitongoji. Kitongoji. Du. Mbona spidi kitongoji kapita hapa? Na alivyo mkorofi huyu kitongoji huyu na wasiwasi naye wewe. Takuwa sharibu kule kwa mgonjwa. Ah, lakini sawa tutajua mbele.
Msaada! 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 Jamani kaka, naomba nisaidie. Kaka tafadhali.
Kweli nimsaidie au nimwache? Maana huko niendako kuna vikwazo vingi. Huyu dada yupo serious au ni mtego? Sina muda wa kupoteza. Kama ni king siwezi kuingia. Huo mfumo walionisetia basi wataingia wao. Naomba unisamehe sana.
Sina lengo baya, ila niko kikazi zaidi. Siwezi kukusaidia wala siwezi kusaidia mtu yote yule. Nakumbuka maneno ya anko, naomba unisamehe.
Kaka, tafadhali nisaidie.
Sasa kama lengo lako unataka msaada, mimi kama Masumbuko nitakusaidia, nitakufungua kamba zako zote hizo, kisha mimi nitaondoka zangu, maana nina mambo mengi ya kufanya.
Sawa kaka, nitashukuru hata na msaada utakaonipatia.
Sasa we kama mwanamke inabidi ufanye uwezavyo uweze kumpata huyo kijana, uweze kumdanganya danganya ili aweze kuingia kingi, ili aweze kuchukua hicho kibuyu cha kichawi.
Mkuu, niko tayari. Kazi ndogo sana.
Ukishamrubuni utaweza kumuua na kisha utachukua hicho kibuyu cha kichawi uweze kuniletea mimi Ndala Ndefu. Najua nitafanyaje.